Nimetoka kuletea Zuchu kaweza kupost video kwenye ukurasa wake wa Snapchat ambayo video ikionyesha Zuchu kapewa zawadi ya kibegi special kwa ajili ya Valentine Day na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, na Zuchu akamshukuru sana mume wake kwa hiyo zawadi. Sasa Zuchu ameweza kuonesha risiti ya bei ambayo gharama ambayo imetumika kununulia kile kibegi. Ni kidogo tu lakini gharama yake si mchezo mtu wangu. Gharama yake si mchezo kabisa, ni mtaji wa mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Ndio pesa ambayo imetumika kununua hicho kibegi ambacho nakiona hapo. By the way, kibegi ni handbag, ni kidogo kutoka katika kampuni ya LV. Na hiki kibegi bwana, gharama yake ambayo Zuchu kaweza kupost hapa, risiti ambayo inaonyesha gharama amekinunulia Diamond Platnumz, kakinunulia ni pesa ya Dubai 29,559, 29,559 ndo pesa ambayo jamaa amekinunulia hiki kibegi. No, ni 29,550. 29,550. Sasa nimejaribu kuibadilisha hii pesa Dubai. Hii pesa Dubai nimejaribu kuibadilisha kuileta kwenye dola. Hapa wanasema kuwa pesa Dubai shilingi moja ni sawa na 0.2723 dola. Yaani pesa Dubai ile shilingi moja ni sawa na dola 0.2723. Sasa ukibadilisha hiyo 29,550 pesa Dubai kuileta kwenye dola unapata dola 8,000. Na kwenye hii dola 8,000 sasa tukileta kwenye pesa Tanzania, hii dola 8,000 kwa rate 2,500, tunapata ni milioni 20 ndo pesa ambayo imetumika kununua hicho kibegi, milioni 20. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba milioni 20 sio mtaji tena mkubwa kabisa kwa watu kadhaa. So Diamond Platnumz akatumia hiyo pesa kumnunulia mwanamke wake kibegi hicho, kihandbag cha mkononi hicho ambacho nakiona hapo, milioni 20 pesa kitanzania. Hatari kweli kweli, hatari, hatari, hatari kweli kweli. So baada ya kuwa Zuchu bwana ameonesha gharama ambayo imetumika kununulia hicho kibegi, kiukweli mashabiki hapa wamechanganyikiwa, kila mmoja amezungumza lake. Huyu hapa anasema yeah, sina cha kusema, pochi la milioni 20 tutafuteni pesa kwa kweli jamani, pochi la milioni 20 tutafuteni pesa kweli jamani. Yakaja akasema kwetu raha, kwetu raha timu Zuchu. Dorothy akaja kwa kimoja ya makopa kama yote. Huyu hapa anajiita Incuti amekuja na kwa kimoja makopa. Nene Sona amekuja na kusema Valentine, happy Valentine Day Zuchu wetu. Huyu anasema happy Valentine Day to my girl Zuchu. Happy Valentine Day Zuchu. Roho ya Nasibu. Anasema tumeanza kufungua gift zetu mapema. Huyu anasema wow, perfect gift for the queen. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema happy Valentine Day DZ. By the way hapa ameandika sijui nini hiki. Nimetranslate ndio imekuja happy Valentine Day DZ. Lakini ameandika Joyeuse Fete de Saint Valentine DZ. Haya, Feliz Dia dos Namorados DZ. Hii pia ni happy Valentine Day DZ. Feliz Dia dos Namorados DZ. Huyu anasema nimejuta kulala mapema jamani. Happy Valentine Day DZ forever. Furahia mami, ndiyo wakati wako huu. Mrs. Nasibu has started. Happy Valentine Day DZ. Happy Valentine Day. Happy Valentine Day Zuchu. Kwetu ni raha sisi timu Zuchu. Anasemaje huyo? Anasema beautiful bag, akaweka emoji za makopa kama yote, anajiita spiritual growth health.
Huyu hapa anasema love is good, kwamba is good to be loved DZ. Kaweka emoji ya makopa kama yote, anajiita Agibo Doroth. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa kama yote, anajiita Kipli 717. Huyu anasema anajiita Sheri underscore 06, anasema mashallah, nimependa kweli kweli hilo begi. Huyu anasema anajiita Katia Momadi, kuja na kuweka emoji ya makopa kama yote. Giswiti amekuja na kuweka emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema mashallah mashallah mashallah, anajiita Mwajuma 9734. Haya, huyu anasema anajiita Mwana 74, amekuja na kusema Zuchu, we love you so much. Ukasema kwamba wish you all the best. Wish you all the best. Akaweka emoji hapa ya makopa kama yote na malavu mengi kweli kweli. Anajiita Fatuma 1526. Huyu hapa akaja akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa pia kwa sababu kwamba this bag is so beautiful. Huyu akasema kwamba kuna ndugu yangu alisumbuliwa sana na changamoto ya chunusi, madoa, sugu, visunzua, nikampeleka. Okay, haya ni matangazo. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema jamani, mimi nawapenda sana. Happy Valentine to you all. Mwingine akaweka ma emoji hapa makopa kama yote. Mwingine akasema kuwa Zuchu anaenjoy jamani, Zuchu anaenjoy jamani. Huyu akaja akasema he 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 he, sina cha kusema mie. Happy Valentine Day, Mungu akuzidishie upendo, uishi ndoa ya amani, afya njema, uvumilivu, heshima. Anasema ukapate kizazi chema, nawapenda sana milele. Kwamba nawapenda sana, mpendane milele, mzikane. Naona bwana, so hao ni mashabiki hapa kwa Zuchu baada ya kuwa amepatiwa hiyo zawadi.